Umuhimu wa msamaha. Swala hili linakuja pale watu wawili wanapokwaruzana, wanapogombana, wanapopigana. Yaani kwa ufupi, kuomba msamaha lazima kuwe kuna sababu zilizopelekea watu wawili kuweza kutoelewana. Kwa nini uombe msamaha wewe ulokosa, na kwa nini wewe uliokosewa pia uweze kukubali msamaha? Kwa sababu huwa inatokea mimi nimejitambua kwamba nimekosa na nikaomba msamaha, lakini ikatokea kwamba yule nilioomba msamaha hataki kunisamehe. Yaani kuna watu wanaombwa msamaha lakini inakuwa vigumu wao kukubali ule msamaha, na anachotaka yeye labda ni kulipiza kisasi ama basi tu hataki kumsamehe. Pia vile vile upande mwingine kuna watu anajua fika kwamba mimi nimemkosea mtu fulani, lakini inakuwa vigumu kwake yeye kuomba msamaha, jambo ambalo halifai. Kwa sababu gani? Hapo itakuwa anaonyesha dharau, kejeli, kujionyesha kwamba yeye ni yeye. Halifai. Na sana sana tabia kama hii iko na wanaume. Lakini mada yetu hapa ni umuhimu wa kuomba msamaha. Kwanza, ukiomba msamaha unarudisha yale mahusiano yenu baina ya nyinyi watu wawili mliokuwa mmekosana vile yalivyokuwa mwanzoni kabla ya kukosana. Pili, munasafishiana nia. Yaani unamuonyesha yule mwenzako kwamba sawa, tumekosa ama tumekosana, lakini maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo wacha tusafishiane nia, mambo yarudi kama yalivyokuwa. Tatu, unapoomba msamaha na yule mwingine kukubali msamaha, inafanya wewe na yeye kujiondolea matatizo ya baadaye. Kwa sababu gani? Kama matatizo hayo hayatakupata wewe, labda huenda yakapata jamaa zako. Wewe una chuki na mtu fulani, pahala fulani, jamaa yako aende apate matatizo kule aliko yule uliye na chuki na yeye. Itokee kwamba yeye ndo mtu wa karibu angesaidia yule jamaa yako. Huu ni mfano tunakupa. Akikumbuka yale uliomtendea na hakukuwa na kuridhishana ama kusafishiana nia, amini usiamini, huenda kalipuuzia tu na jamaa yako akateseka. Umuhimu wa msamaha ni pale watu wawili wanapoamua kuondoa ile chuki inayojengeka baada ya wao kukosana ama kugombana. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.